Kufikia sasa wameweza kuwahamisha wananchi milioni 8 kutoka kwa mfumo wa awali ni radhi wa afya NHIF hadi bima mpya ya SHA. Idadi hiyo ikiwa ni asilimia ya 85 ya malengo ya idara yake. Aidha, ameelezea hitilafu za kimitambo ya kidijitali iliyoshuhudiwa hapo jana imeshasuluhishwa kikamilifu. Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya afya katika baraza la magavana Muthomi Njuki amelalamikia kuchelewa kwa mgao wa hela kutoka kwa serikali kuu na hiyo kusababisha mikopo ya kulipa mishahara na masuala muhimu ikiwemo afya kuathirika. Magavana hao aidha, mtazamaji, wamo kwenye kikao cha siku ya pili mjini Naivasha kupigia msasa mpango huo mpya wa SHA na jinsi watakavyomudu gharama za kuendeleza vyema, kwani wameelezea wasiwasi wao kuwa huenda hautafaulu ikiwa hela hazitokuwepo kuufadhili.
Services and the implementation of development projects have been paralyzed due to delays in release of shareable revenue by the National Treasury. Many counties have made arrangements with money lending institutions to ensure their workforce is remunerated, but this arrangement has become costly due to monthly salary overdrafts, and we hope that this situation will not push our workers to take drastic measures which we have experienced in the past, which include drowning their tools and what we have just been through in the last few months with the doctors and the other health workers, including the clinic officers. This is something we need to discuss and have a sustainable solution so that we can have our civil servants who work in the health sector provide services uninterrupted so that we can be able to achieve the UHC. It is not possible for me to conclude my remarks without mentioning human resource for health, which is a critical pillar in achieving UHC. As you know, human resources are central to health services delivery, and county governments continue to prioritize and step up human resources for health capacity, both in terms of numbers, distribution of skill sets, and despite this, remarkable progress has been made to ensure that the pillars continue to face solutions that are tailor-made to deliver to this cause. Our counties continue to face challenges, partly because of the late disbursement from the National Treasury, and it is my hope that this meeting takes a critical review of this area.
Na mtazamaji, na sasa tuangazie taarifa ya siasa ambapo chama